Madoido, mapozi na kucheza shere na kifo. Maisha ya David Habanabashaka. Mji wa Kigali, kitovu cha nchi ya Rwanda. Mji huu ukiwa na sifa waendeshaji pikipiki walio na nidhamu ya kupigiwa mfano. Lakini kila soko lina mwendawazimu wake, na labda Habanabashaka anafuzu kupewa anwani hiyo kwa muktadha huu.
Hawawezi. Enda, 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 enda. Anakimbia sana. Anaenda sana.
Kila mara anapokalia pikipiki yake, basi umati unamzingira ukitumai kupata msisimko wa aina yake. Madoido ya Habanabashaka yakiwaacha wengi vinywa wazi, kando na kujiuliza iwapo anapenda maisha yake.
Sasa twende, twende sasa. Ongera, ongera.
Tangu alipozaliwa, bingwa huyu amekuwa akiishi katika mji wa Kigali kiasi cha kuwa hata hafahamu lugha nyingine ila ile ya mama.
Anga kamata. Mkaribie, mkaribie kidogo, mkaribie kidogo, mkaribie. Anaenda bwana. Hawawezi, hawawezi hata, hawawezi.
Lakini yeye amejikakamua kujifunza mambo kadha wa kadha kuhusu maonyesho aina yake kwa kutumia pikipiki ambayo hapa inajulikana kama moto. Na anapofika katika eneo lililopinda, anapinda pikipiki yake hivi. Ni jamaa ambaye anatambua kuwa kifo kiko kisogoni mwake, lakini kulingana na miondoko yake yuko tayari kukabiliana na kifo hicho wakati wowote. Wengi wa wateja wakionekana kuhofia sana kuabiri pikipiki yake wasije wakapatwa na masaibu ya kupata ajali au hata kufariki.
Nigapfe kwipanga ni kari. Igacitse kahita gaturika ayirekuye gato kwita kuri ruhurura.
Habanabashaka anasema kuwa mwondoko huu alijifunza mwenyewe na wala hakuhudhuria chuo chochote cha masomo ili kupata weledi. Basi huyu ndiye bingwa wa kufa kupona kwa masuala ya uendeshaji pikipiki mjini Kigali. Franklin Macharia, makala ya Kufa Kupona mjini Kigali nchini Rwanda.